Karibu sana katika mwendelezo wa mafunzo ya forex na naendelea kutoa mafunzo haya kupitia my YouTube channel, lakini pia nafundisha online kwa watu ambao tayari wamelipia. So kama unahitaji huduma hii, unahitaji kujua kuhusu forex, nitafute katika namba 0754958520 na hiyo ni Voda, lakini pia katika Tigo 0672134105. So katika namba hizo utanipata na naweza nikaanza moja kwa moja kukufundisha. Mafunzo yangu hayachukui muda mrefu sana, ni mafunzo ambayo nimeyapangilia vizuri na I believe hautajutia. So kama unahitaji unaweza ukanitafuta katika namba hizo. Na leo nitaenda kukufundisha jinsi ambavyo tunafungua demo account. Hii ni special kwa beginners ambao tayari wamepata mafunzo na sasa wanataka kuanza mazoezi. So jinsi ya kufungua demo account leo nitaenda kukufundisha. Lakini ambao hawaja subscribe na wanahitaji kuwa karibu zaidi na mimi kuweza kupata mafunzo haya bila kuingia YouTube na kusumbuka, waweze kuletewa notification katika simu zao, na wakumbusha waanze kwanza wabonyeze hilo neno jekundu. Kama umeshabonyeza usibonyeze, ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii. Then ukisubiri kidogo itakuja alama ya kengele, gusa mara moja alama hiyo, then moja kwa moja utakuwa unapata taarifa zote kupitia simu yako moja kwa moja kila baada ya kuwa nimeweka mafunzo hayo. Sasa niende moja kwa moja katika kile ambacho leo tunaenda kudiscuss. So ni kitu kinaitwa MetaTrader 4, na hii ndio platform kubwa ambayo inatumika zaidi katika forex trading, japokuwa zipo nyingine. Na leo nitakufundisha MetaTrader 4. Na kwa nini pengine unajiuliza MetaTrader 4 inatumika na watu wengi zaidi? Kwa sababu platform kutumika zaidi inategemea na namba ya brokers, kwa sababu sio kwamba kila platform ina broker wote, umenielewa? Mfano MetaTrader 5 ipo, lakini watu wengi hawaitumii kwa sababu brokers ambao wamejiunga katika MetaTrader 5 ni wachache ukilinganisha na MetaTrader 4. Kwa hiyo kama unamtafuta broker anapatikana kwenye MetaTrader 5, unaweza ukatumia MetaTrader 5, lakini sisi wengi tunatumia MetaTrader 4. So moja kwa moja unatakiwa kwanza udownload ya application ambayo ni MetaTrader 4. So utaenda katika Play Store au App Store, then utaandika juu, bila shaka umeona. So utaandika MetaTrader 4, MetaTrader 4. Kisha andika hapo, then ina icon ya namba hii, bila shaka unaiona hapo katikati kuna namba 4 hapo. So ukisha search itakuja. Sasa mimi nimesha download, kwa hiyo ambacho nitafanya hapa nitai open tu. Okay, so kama bado huja download itakuja neno install, uta install itaingia. Kisha ingia basi utaifungua. So uta open, na ukisha open bila shaka unaona ambacho kinakuja hapa. So sasa hapa kikisha kuja hapa unatakiwa kwenda kwenye account. Kwa hiyo utabonyeza huku juu kwenye kona, bila shaka unaona kabisa baada ya neno quotes kuna nembo ya MetaTrader 4, then kuna mistari kama mitatu kwenye kona kushoto huku. Kwa hiyo utabonyeza pale. Ukishabonyeza pale, mimi inakuja akaunti yangu kwa sababu nilikuwa nimeshafungua, lakini wewe kwa sababu ni mgeni itakuja kama ifuatavyo. So itakuja utabonyeza open account na itakuja new account. Kwa hiyo sasa kama una account tayari utaingia hapo chini kwenye login to an existing account, lakini kama unataka kufungua demo account utaenda hapo juu kabisa ambapo pameandikwa open demo account. Kwa hiyo open demo account, hiyo ndo sehemu ambayo wewe utaenda kuifungua. So utabonyeza hapa open demo account, then atakuja broker. Hauwezi ukatrade forex bila broker kwa sababu amount ya pesa ambayo unaiweka inakuwa ndogo ndogo sana. Mabenki makubwa kama BOT wana uwezo wa kutrade moja kwa moja bila brokers, lakini sisi individual Lazima tutumie broker. Kwa hiyo utamchagua broker yoyote yule. Sasa hapa ndo ambapo nakwambia kuna brokers wengine unaweza ukakuta hawapo kwenye MetaTrader 4 au kwenye MetaTrader 5. Mfano mwingine akataka labda Xstation, si ndio hivyo? Xstation. Anataka broker anaitwa Xstation. Bila shaka unaona haji hapa. Lakini broker ambaye tunamtumia sisi mara nyingi ya hawa ni broker 365 FX Markets Limited, 4X Cube, 8 Max Trading, hao wote ni broker. So kwa hiyo mimi mfano kama nahitaji ni Templar, si ndio hivyo? Templar FX, wote ni broker hao, FG Demo wote hao ni broker. Kwa hiyo mimi namtaka Templar FX. Kwa hiyo nitafungua sasa. Kama unafungua demo, mara nyingi tunafungua hii ya chini, sio ya juu, kwa sababu hii ya juu bila shaka unaona ni Templar FX Cent. Kama unafungua live cent account utatumia huyu wa juu, lakini kama unafungua universal account utatumia hii ya chini. Kuhusu hizi universal live account tutafundishana hapo mbele. Hizo ni aina za account ambazo huwa zinafunguliwa, lakini leo nitakufundisha aina ya tatu ambayo ni demo, na hizo mbili universal na live cent tutaongea siku nyingine. Lakini pia unaweza ukanitafuta katika namba hiyo ambayo nimetaja 0754958520, naweza tukaongea vizuri. So mimi hapa nilikuwa nimeshajaza, kwa hiyo kuna sehemu za kujaza hapa, kuna name, okay? Kwa hiyo name unaandika jina lolote tu kwa sababu ni because ni demo, unaandika jina lolote hawasumbui. Mfano mimi niliandika Diza Bwenge, then phone number nikaandika hii namba ambayo pia sio yangu, alafu email nikaandika email tu ambayo nilijisikia mwenyewe, amelimdigo24@gmail. Hii ni email tu ambayo sio yangu. Lakini pia nikaja kwenye account information, account type zipo nyingi hapa wanachagua moja ambayo ni forex leverage. Sasa hapa leverage ndipo ambapo huwa zinakuja nyingi. Sasa nakushauri kwenye leverage, kwa sababu nimebonyeza zimekuja leverage, usichague leverage ndogo sana au kubwa sana. Leverage nzuri huwa ni 1 ratio 500. Sasa hii leverage ina maana gani? Hii leverage ni kama kinua mgongo kwa wewe forex trader, na anayekupa ni broker, kwa sababu niliwaambia vipindi vya nyuma kwamba zamani before 1970 huko watu ambao walikuwa wanaweza wakashiriki katika forex walikuwa ni watu ambao wana pesa kubwa, na in short yalikuwa ni mabenki makubwa na makampuni makubwa sana. Sasa wakaja wakaona no, hata watu wa kawaida pia ni vizuri wakihusika katika biashara hii. Walichofanya ndo waliintroduce hiki kitu ambacho kinaitwa leverage. Mfano 1 ratio 500 inamaanisha kwamba dola moja ya kwako hiyo ambayo utaiweka, basi broker atakuwekea dola 500 ili sasa na wewe uweze kuhusika katika soko la forex. Kwa hiyo leverage ni kama kiinua mgongo kwako wewe forex trader. Lakini kuna deposit. Sasa deposit katika demo huwa kuna minimum account. Mfano hapa unaweza mfano hapa ni 3000, 5000. Kwa hiyo utachagua sasa kwamba unataka amount gani. Sio, umenielewa? Lakini pia ukitaka kuipunguza kule unaweza ukaipunguza. So mfano ukaweka USD dola 1000, then at the end of the day utabonyeza create account. Tayari account itakuwa created. Kwa hiyo na connecting to Templar FX, na baada ya hapa sasa unaweza ukafungua na ukacheza bila tatizo lolote. Hivi ndivyo ambavyo tunafungua demo account. Kwa hiyo demo account inafunguliwa hivi. Baada ya hapa name inakuja pale, account type, deposit inafunguka namna hii. Sasa unaweza ukaanza moja kwa moja kucheza. Hizi quotes bila shaka unaziona, hizi ni pair za currency tofauti. Kwa hiyo zitafunguka, zitakuja hapo. Lakini kuna mabloka ambao pia unaweza ukaongeza, kwa sababu pair zinavyokuja huwa zinakuja chache, sio kama unanielewa. Kwa sababu zinakuja chache, sometimes ni wewe pia unaweza ukaongeza hizo pair. So pair unaweza ukaongeza. Hapa ni mtandao, hapa inatakiwa ije chati. Okay, yeah, this is our chart. Unaona hii chati, alafu kwa pembeni huku zinatakiwa zije pair. Ukiangalia hapa pair unakuta pair kama ngapi? 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo utatakiwa uongeze some pairs hapa.
Ili ziwe nyingi. Kwa hiyo unakuja juu hapa kuna alama ya penseli, afu kushoto kuna kujumlisha fulani, utakliki kujumlisha, then utakuja forex kwa sababu ndo account ambayo ulichagua. Kwa hiyo utabonyeza hizi, kwa hiyo utakliki ambayo unaitaka tu moja kwa moja inajiadd. So una click hii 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 zinaenda. So utachagua pair ambazo wewe unataka kucheza. So hizo zimeenda. So that is how tunaongeza pair, bila shaka unaona zimeongezeka. So hapa unaweza sasa ukaanza kucheza. Mfano unataka kufungua trade kama hii, so utabonyeza kwa muda mrefu new order, open chart. Unataka chati labda kuangalia ya Euro USD, kwa hiyo pia utabonyeza tu hapa zinakuja. That is how. Lengo langu alikuwa kukufundisha wewe jinsi ya kucheza, lengo langu kuwa ni kukufundisha wewe ambavyo tunafungua demo account. Kwa hiyo kwa vipindi vingine zaidi na unataka kufahamu zaidi kuhusu forex, napatikana katika namba 0754958520, lakini pia mafunzo naendelea kuyaweka katika my website pia ambayo ni www.255forex255.com. Kwa majina naitwa Frado FX na ilikuwa ni tutorial ambayo inahusiana na kufungua demo account kwa kutumia application ya MetaTrader 4. Mpaka mara nyingine tena, chao.